Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana mitandaoni kwa wiki hii hapa ambayo tumepita pita mitandaoni ni kwamba tumekutana na habari ambazo zina trend sana, ambapo moja kati ya habari hizo ni kuhusiana na chimbuko au mlipuko wa wezi wa watoto. Yaani kuna watu bwana wana tabia hizo sasa hivi mitaani. Kuna watu wanatembea tembea mitaani humo wanachukua watoto wadogo, haijulikani wanapeleka wapi, bado haijafahamika, lakini ni jambo ambalo bado linafanyiwa uchunguzi, tutalifuatilia pia na tunasubiri tupate taarifa kamili kutoka kwenye vyombo vya usalama kuhusiana na swala hilo, kwa sababu linafanyiwa kazi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa sababu hivi vitu vimeshasambaa sana mitandaoni na tayari kuna wawili wameshakamatwa. Mmoja ni wa kike na mwingine ni kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 16 tu, na anashukiwa kwamba inasemekana kwamba ana hizo tabia za kuchukua watoto na kupeleka pasipojulikana, yani watoto wanaibwa. Kwa kifupi tu ni kwamba watoto wanaibwa. Na leo kuna kijana hapa amekamatwa, amejitambulisha, nitakusikilizisha hapa kwenye video, msikilize atakavyojieleza kuhusiana na habari hizo za yeye kuwa mwizi wa watoto kama inavyosemekana huko mitandaoni, kwa mujibu wa video ambazo tumezipata leo na habari kiundani zaidi. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba ongezeko la wezi wa watoto linazidi kuongezeka. Mimi yani si utani, haya mambo yapo, watoto wanapotea na wengine wanapoteza maisha na kutolewa baadhi ya viungo. Angalizo jamani, tulinde watoto wetu. Kijana huyu hapa amekamatwa na amezungumza kuhusiana na habari hiyo. Ni mdogo lakini kwa tamaa za hela amekubali kazi hiyo ya kuiba watoto na amekamatwa, na vizuri ni kwamba ametaja na wenzie. Unaona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana na huyu kijana ambaye nitakusikilizisha hapa muda si mrefu, msikilize baada ya kukamatwa alichokizungumza kuhusiana na hiyo kazi ambayo anaifanya ya kuiba watoto. Lakini pia vile vile siku tatu zilizopita kuna wadada wengine nao pia walikuwa na ghadhabu baada ya mwizi wa watoto mwingine wa kike alikuwa amekamatwa na kufikishwa kituoni. Kwa kulikuwa kuna watu ambao watoto wao wamepotea, walikuwa wako nje ya kituo pale wakiwa wanasubiri kujua hatima ya watoto wao na hatima ya yule mtu ambaye amekamatwa inakuwaje. Kwanza kabisa msikilize huyu kijana ambaye amekamatwa siku hii ya leo anachokizungumza kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuwa na inasemekana kwamba alikuwa ni mwizi wa watoto.
Nani? Unaitwa?
Frenki.
Frenki.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi? Unaitwa nani? Unaitwa?
Frenki.
Frenki.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapa.
Buguruni wapi?
Buguruni.
Hapo mtaa Kingombe.
Mjumbe wako ni nani?
Mbango.
Mjumbe wako wa nyumba kumi ni nani?
Yaani mjumbe wangu, yani kusema ukweli, yani
Unaishi nyumba namba ngapi?
mimi nakaa bondeni kwa mwisho wa reli huko kwa Zombo.
Wazazi wako ni kina nani?
Wazazi wangu wako mkoani mama.
Unaishi na nani?
Nakaa kijana mmoja tumepanga naye.
Unakuja nao leo ni nani na nani?
Ni nani Juma na Malinda na mimi hapa.
Wanaishi wapi?
Wanakaa bondeni.
Wanakaa bondeni. Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa kuna mtu alikuwa ameagiza.
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni.
Anakaa bondeni. Ndio aliyewatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio chumbani nimemwambia mamangu, yani tukiwakamata tunaweza tukawashika wote mama.
Nyamaza, sida nyamaza.
Mtu na mke wake.
Haya, sawa. Swali jingine, una miaka mingapi?
16 mama.
Una miaka 16. Wewe bwana mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu. Umeshaiba watoto mara ngapi?
Yaani mimi ndo kama alikuwa ameniagiza kwa mimi mmoja, yani kwa
Hii mara ngapi?
sababu gani? Walikuwa kuna wengine walikuwa wamebebwa, kuna wengine ambao walikuwa wameshabebwa.
Leo siku ya leo mmechukua watoto wangapi?
Yaani wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wenzangu ndo walimchukua akampeleka, sikuwa na mimi sikuwepo.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko. Asante kwa ushirikiano.
Unaitwa nani?
Yeah, so huyu ni kijana wa kiume ambaye alikamatwa na akahojiwa kuhusiana na hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini pia siku kadhaa zilizopita pia ni the same thing kimetokea kwa bidada. Sasa kuna bidada ambaye naye pia amekamatwa, ambapo watu walikuwa wako Ndio kama nilivyokuelezea kwamba baada ya huyu dada kukamatwa kupelekwa kituoni, wazazi ambao watoto wao wamepotea mtaani walikuwa wako nje ya kituo kwa ajili ya kusubiri kujua hatima ya huyo dada itakuwa ni nini. So kuna bidada video yake naye pia ilisambaa sana mitandaoni akiwa anazungumzia kuhusiana na hicho kitu. Nataka naye pia umsikilize hapa. Ambaye yeye alipoteza mtoto wake wa miaka 10.
Jamani, hapa tuna shuhuda wetu kutoka wilaya ya Temeke, kata ya Kijichi, mtaa wa Mwanamtoti. Tukio lililotokea leo kuibiwa kwa mtoto. Hebu dada hebu tufafanulie kidogo tujue kipi kilichotokea leo.
Huyo dada akakutwa anamuiba mtoto, anamvuta kwa nguvu mtoto wa kiume.
Ehe.
Anakataa mtoto, anamlazimisha.
Ehe.
Anamfunika na mtandio wake wa dela.
Aha.
Ndipo alipogundulika huyu dada ni mwizi, kwa sababu mtoto sio wa kwake na yeye sio mwenyeji wa hapo. Alipoona watu wanakuja kumwachia mtoto na kukimbia. Kwa nini alikimbia kama sio mwizi?
Kwa hiyo jamani
Basi ndio watu walianza kujikusanya na kujua ni mwizi wa watoto. Katika kubana wakasema ni kweli na kundi lake, na yeye anakaa darajani, na pia akasema na mzigo wake kwa uficha hapo mbele, twende akatuonyeshe. Kufika akatuonyesha kweli mikabu anazojifunga kiiba watoto na karatasi na majina ya watoto watano, wengine kawatiki, wengine bado. Ndio kichapo kilipoendelea.
na sasa mko hapa kituo cha polisi cha Maturubai kwa sababu gani?
Tuko hapa tujue atafanywa nini, wakishindwa kumnyonga kwa mikono tumnyonge sisi.
Mnataka mchukue sheria mkononi?
Kwa sababu ndio mimi mwenyewe kanibia mtoto wangu, nina siku tangu Alhamisi mpaka mtoto wangu hajapatikana. Kwa hiyo nangoja hapa nione mwafaka yeye anafanywa nini.
Mwanao dada ana umri gani?
Ana miaka 10.
Amepotea kuanzia lini?
Kuanzia Alhamisi saa 3 asubuhi mpaka leo.
Aisee, pole sana dadangu. Unawaambia nini serikali yetu ya sasa?
Serikali inue macho, serikali inue macho. Sio inasema tu sio kweli, sio kweli. Wanaishi viwango vya juu. Wao maisha yao ya juu. Maisha ya maskini huku chini wanayajua. Wao wanakataa tu. Waingie chini kwenye ngazi za chini, maisha ya kiwango cha chini, wajue ni kweli au sio kweli. Sio wanakataa kataa kwa sababu maisha yao ni mazuri. Wanakaa viti vya juu, wanalalia magodoro. Kila tu hata magodoro yanalaliwaje, tunalala chini. Kwa huku chini uwezo ukamjua naye lala chini.
Basi dada, nadhani wamekusikia. Imefika hiyo. Mimi mtangazaji wako Farida Lukindo.
Na uwaambie.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna page hapa ya Mamlicho ameandika kwamba hili tukio la kupotea kwa mtoto limetokea hivi karibuni kabisa na nyumbani mpaka msikitini wametangaza, lakini cha kushangaza ni kwamba bado hatua hazijajulikana nini kinachoendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So in short ni kwamba kuna huo mlipuko wa watoto kupotea na kuna watu wanaiba watoto. Haijajulikana bado anapeleka wapi. Tutafuatilia kwa karibu, tutakuja kukupa pia mwendelezo wa habari hiyo baada ya taasisi husika za usalama zikitoa taarifa kuhusiana na swala hilo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa vitu kama hivi, labda pia unaweza ukashare na sisi hapa kwamba je, kuna vitu kama hivyo labda vimetokea popote pale ambapo unapokaa. Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Sisi tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.